Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa wasaa huu mzuri ambao umekuwa pamoja nasi muda huu tunapoenda kujifunza lesoni. Tubariki, bariki sisi, bariki mpenzi msikilizaji na mtazamaji anaposikia huu ujumbe, ukawe chanzo cha kuokolewa kwa ufalme wako. Ni katika jina la mwanao Yesu Kristo, amen.
Ni wasaa mwingine tunapoendelea na mwongozo wa kujifunza Biblia, na juma hili tutajifunza zaidi kitabu cha Waefeso sura ya 4. Somo wiki hili linahusu mwili mmoja wa Kristo. Tutaona namna ambavyo Mtume Paulo anafananisha na namna viungo mbalimbali vya mwili vinavyoweza kufanya kazi tofauti, lakini lengo ni kufanya kazi iliyo moja. Tutaona namna ambavyo hata kanisani tuna karama na talanta mbalimbali, lakini lengo lake ni kujenga mwili wa Kristo. Ndicho ambacho tutajikita hasa katika juma hili. Katika kulijadili somo hili nimeambatana na wenzangu ambao niko nao katika kulijenga somo hili. Nipo na Thusela Nyaruga, ni Calvin Lusanda na Pastor Mahona Nduru.
Lesoni yetu imejengwa kutoka kitabu cha Waefeso 4 fungu la 11 hadi 12, nayo linasema, naye alitoa wengine kuwa mtume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kumkamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Mwili mmoja wa Kristo. Pengine nianze na Elder Kevin. Unazungumziaje somo la juma hili?
Juma hili kwa kweli ni somo ambalo limenifurahisha sana, ambapo tutakwenda kuzungumzia juu ya mwili mmoja wa Kristo. Katika utangulizi, kisa ambacho kinazungumzia juu ya tumbo na miguu, kwamba miguu inadai kwamba yenyewe, yani bila yeye, kwamba yenyewe inaweza ikabeba tumbo. Wakati huo tumbo linadai kwamba kama halijalishwa ile miguu haiwezi kupata nguvu hata ya kutembea. Kwa maana kwamba hivi vitu vyote vinategemeana, hakuna kimoja ambacho ni kinafanya kazi kubwa kuliko nyingine. Tumbo na miguu na viungo vingine vyote vinategemeana, kama ambavyo Kristo anatulinganisha sisi na viungo vya mwili. Wewe mwinjilisti, mwalimu, na hivi tunapochanganya pamoja vitu hivi ndipo mambo yanaweza yakaenda vizuri. Asante sana.
Naam, tunaona Mtume Paulo anajaribu kufananisha mwili wenye afya na namna ambavyo kanisa linatakiwa kufanya kazi kwa kutumia karama mbalimbali. Pengine Pastor Nduru, una lipi la kuzungumza?
Ya, ni kweli kwamba Biblia imezungumza juu ya karama mbalimbali, na karama hizi ndizo zinazofananishwa na au zinafananishwa na viungo na wahusika ni wanadamu. Kristo mhusika mkuu kwa swala la kutoa karama kwa kanisa. Alipopaa akamtuma Roho Mtakatifu akaja kwa mitume, na Roho Mtakatifu kazi yake ni kugawa karama au vipawa ambavyo vinasaidia ukuaji wa kanisa. Kwa hiyo mwili wa Kristo ni kanisa ambalo lina composition ya watu au watu wa aina mbalimbali ambao wako pamoja wenye karama mbalimbali, na hawa Mungu amewaweka kwa makusudi kwa ajili ya kuimarisha hali zetu za kiroho.
Hizi karama zina umuhimu gani katika kujenga umoja?
Swala la umoja katika swala la karama ni la msingi sana. Kwanza kabisa, tunapokuwa na karama tofauti zinatusaidia kukua kiroho. Kwa hiyo umuhimu wake ni kwamba tunapokuwa na karama tofauti mbalimbali, lakini Roho ni mmoja, atatuongoza kupatana kwa sababu mtoaji ni mmoja na kusudi ni moja, ni kumtukuza Mungu na kumtangaza.
Tunaona katika Waefeso 4 kuanzia fungu la 11 na 13, Paulo anabainisha kwamba Yesu alitukuzwa na amejitukuza kwa kugawa karama mbalimbali. Tunaona kuna mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Kanisani tumezoea kuwaona wainjilisti na wachungaji. Vipi kuhusu mitume Na hawa walimu hawa tunao katika kanisa letu.
Mitume walikuwepo toka zamani. Unaweza ukajua tulikuwa na mitume toka zamani, lakini tunao wainjilisti, tunao walimu hivi na hivi ni viwakilishi tu vya vile ambavyo amegawa. Hivi vimetajwa hapa walimu, wachungaji, wainjilisti, hivi ni viwakilishi tu, lakini viko vingi kanisani, na vyote ukumbuke ni ili mwili wa Kristo ufanyeje? Ujengwe. Yaani vyote hivi, huyu anafanya hiki na huyu anafanya hivi, yani sawa, yani kama ilivyo nani viungo vya mwili, mkono, ulimi, miguu na hivi vyote hivi ni ili uitwe binadamu, ili uweze kutembea kufanya kazi zako kwa pamoja na kwa kuiana, na kimoja kikiugua vingine mwili mzima.
Vyote vinapaswa kufanya kazi vizuri. Mwili mzima unaenda.
Hiyo hivi ni vyote kwamba vinahusiana ili kujenga mwili wa Kristo.
Kwa mantikio, Pastor Nduru, inawezekana mtu akasema mimi ni mtume, naitwa mtume fulani kanisani huko. Kwa mazingira haya kwa sasa Mzee Lusanda amezungumza kwamba hapo awali tunaona mitume wale ambao Yesu alikuwa nao. Je, kwa sasa yaani mtu anaweza kusema jamani, mimi naitwa labda mtume Paulo, mimi naitwa mtume Frank.
Okay, niseme kwamba kwa sababu tunajadili habari ya karama na karama anayetoa ni Mungu. Ukiangalia habari za mitume na manabii, hakuna mtume aliyetokea akajiita mtume yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Yesu Kristo alimchagua. Kwa mfano, ukisoma ile Luka 6 mstari wa 13 na 14 na kuendelea hapo, utakutana na orodha ya siku maalum ya majina ya mitume aliyowachagua Yesu. Na Paulo anakuja kuwa mtume baada ya mitume waliomtangulia, baada ya kukutana na Yesu, na Yesu akamchagua mwenyewe akamtangaza. Lakini pia manabii nao hawakuwahi kujiita wao wenyewe ni manabii, walichaguliwa na Mungu mwenyewe akawatangaza, kwa nimekuita kuwa nabii, kwa mfano kama Yeremia na wengine. Sasa leo ikitokea mtu anatamka kwamba mimi ni mtume au mimi ni nabii, bado Biblia inatuambia zipimeni hizo nini roho kama zinatokana na nini na Mungu.
Nabii hizo roho mmoja kama kutoka kwa Mungu na Mungu.
Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa kwanza. Kwa hiyo lazima tumpime ikiwa, tumjaribu kwa maandiko ikiwa ni kweli wito wake unatoka kwa Bwana.
Tumjaribu. Yeah.
Asante sana.
Nashukuru sana. Labda Mzee Lusanda, wewe una lipi la kuzungumza kwa ujumla katika somo hili tunapoendelea?
Mimi nachotaka kusema kwamba kadri tunavyoendelea kufanya kazi ya Mungu na hasa kuhusu somo la leo, tunapochanganya mambo tumesema kwamba tunakuwa, lakini hata kwa vitu na kwa sababu tunakuwa, kuna vitu vinavyofanya mtu asikue, hata kama ni mtoto, kama alishwi anaweza kadumaa, kama alishwi, naona.
Naweza kadumaa.
Kwa hiyo hapa napo kuna mambo katika wiki ambayo tunaona kwamba zipo upepo wa kila elimu unaweza ingia kanisani na kufanya watu wakachotwa kwao. Lakini pia kuna uongo au udanganyifu ambao leo umeingia kanisani, watu wanadanganywa, wanalishwa matango poli kwa sababu hawasomi, wanalishwa matango poli na wanaamini uongo huo. Hivyo ndivyo ambavyo inafanya Mkristo asikue kwa sababu amedanganywa, lakini kuchukuliwa na upepo wa kila namna kwa ujanja, kwa udanganyifu na mambo kama hayo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatakiwa kuepuka sana ili tuweze kukua, au ulaghai. Kwa mfano mtu anakuambia pokea, pokea gari, pokea mke, unampokea kutoka wapi? Na mke atoke kwenye paa. Maandiko yanasema vizuri kwamba tafuta, bisha, ona. Mke anatafutwa, huwezi kumpokea kutoka angani. Kwa hiyo na mambo kama hayo katika somo la leo tumeonywa kwamba ni vitu ambavyo vinaweza vikatufanya tusikue kufikia vile viwango ambavyo Yesu anataka. Asante.
Pengine Pastor Nduru una lipi la kuzungumzia hususan ni umoja wa roho?
Niseme tu kwamba katika suala la umoja wa roho hapa kinacholengwa zaidi ni kuhusiana na wito wetu. Unajua hakuna aliyemkubali Yesu kuwa mwokozi wake kwa kujileta mwenyewe.
Naam.
Wote kama kanisa duniani wanaomkubali na kumkiri waliitwa. Kwa hiyo sasa walipoitwa walikutana na maelekezo na yanayowafunga kuwapatanisha kuwa kitu kimoja.
Yeah.
Ni swala la msingi sana, ndugu msikilizaji na mtazamaji, kwamba
Yeah.
Ukijiinua moja kwa moja unatangaza kwamba wewe ni mtoto wa Shetani. Lakini ukiwa mnyenyekevu, wewe ni mtoto wa Kristo, kwa sababu Biblia inasema, Yesu anawaita watu wote, anasema njoni kwangu ninyi nyote, kwa sababu mimi mjifunze kwangu, mimi ni mnyenyekevu
Nyote mnaosumbuka.
Na mpole
na mpole, nanyi mtapata raha.
Mm. Mm.
Ukisoma ile Mathayo 12 kuanzia mstari wa 28 na kuendelea, anaeleza hivyo.
Mm.
Kwa hiyo sasa ni 11:28. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba unyenyekevu ni tabia ya Kristo. Kwa hiyo pole na unyenyekevu unahitajika katika kipindi hiki cha mwisho.
Nataka tu kuongezea pale alipoachia unyenyekevu na kujishusha ni pale tutakapomwona mwenzetu kwamba ni bora kuliko sisi.
kuliko sisi.
Lakini pia kuonea wenzetu huruma. Tunatakiwa kuonyesha huruma kwa wenzetu, kuwafanya wenzetu wawe wa kwanza. Leo imegeuka kila mtu anakuwa ni mimi tu, anataka yeye. Lakini kama tungejua mafundisho ya Yesu Kristo, tungewaonea wenzetu huruma, lakini tungejishusha. Ndio maana hata Yesu mwenyewe alipokuja, alikuja katika hali ya chini kabisa, akazaliwa, aliyekuwa Mungu wa dunia yote anazaliwa kwenye hori la ng'ombe. Kwa hiyo Yesu anatuonyesha kwa namna ambavyo tunapaswa kujishusha katika hali ya chini kabisa.
Mimi nizungumze tu kingine kwamba pamoja kama wamoja katika mmoja ambaye ni Mungu, au kuwa katika swala la unyenyekevu. Kuna Paulo amezungumza kitu fulani katika kitabu kile cha Waefeso 4, ukianzia mstari ule wa 4 mpaka wa 5 na wa 6, anazungumzia mambo kama saba yanayohusia umoja.
Naam.
Amesema roho moja, imani moja, Bwana mmoja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja.
Mmoja.
Umeona vitu hivyo. Vitu hivyo ni vya msingi sana kuvifahamu kwamba angalau Wakristo wote wangetambua hivi kwamba wasingekuwa na tofauti ya mafundisho na mitazamo ya kimaandiko, kwa sababu Biblia ni moja. Sasa tunapomwacha Mungu aliyetoa vipawa na karama, Roho Mtakatifu anayetufundisha, ndipo tunakuwa na hizo tofauti.
Elder Kevin.
Nitaka niseme kwamba pamoja na yale mambo ya unyenyekevu na kujishusha, lakini kuna swala pia la upole. Yesu alituonyesha upole, lakini Yesu pia alituonyesha uvumilivu. Kwa hiyo kadri tunavyoendelea ni kwamba lazima tuwe watu wa Mungu, lazima tuwe watu ambao ni wapole, lakini watu ambao ni wavumilivu. Kwa sababu mtu mwingine anaweza akakuvunjia heshima. Kama ambavyo Yesu alivunjiwa heshima, alivuliwa nguo, akatendewa vibaya, lakini kwa sababu ya upole wake na uvumilivu, hayo yote alivumilia. Kama Wakristo wa nyakati za mwisho pia tunaweza tukakumbana na hayo. Lazima tuonyeshe upole, lazima tuonyeshe uvumilivu ili tuweze kujenga mwili wa Kristo vizuri.
Sanduru, unaonekana una jambo lingine. Karibu.
Jambo lingine tu niseme kwamba mada yetu inayohusu mwili mmoja katika Kristo ni mada nzuri sana, kwa sababu kitu kingine ambacho nimekiona cha msingi kabisa kukizungumzia ni kwamba mwili siku zote unahitaji lishe, na ili uweze kuwa na afya, na kwa sababu na viungo tofauti vinafanya kazi tofauti.
Ndio.
Kuna wakati kiungo kinaweza kikachoka, kikashindwa kufanya kazi au kikajeruhika, si ni kweli?
Yeah.
Sasa tuna kanisa ambalo linafananishwa na mwili liko kwenye ulimwengu wenye pambano.
Yeah.
Tusishangae tunapoona watu wanachoka kiroho na wengine wanakuwa wapinzani dhidi ya mwili. Ni kiungo, yani ni kidole hiki kinaanza kushambulia sikio, au kujeruhi ukucha au kukata ulimi.
Mguu.
Yote hiyo ni dalili ya kwamba kiungo kimoja kimeshajeruhika, au jicho kama halitakuwa na uwezo wa kuona vizuri, hiyo nayo ni ishara nyingine. Lakini pamoja na kwamba kiungo kinaweza kikachoka au kikaumia kwa sababu ya pambano, kwa sababu ya adui, bado yuko mkombozi ambaye yeye ni tabibu mkuu, anaweza wa kutuganga na kuturejesha kwenye ukweli.
Amina. Yeah.
Lakini sambamba na hilo, kingine ambacho ninakiona ni kwamba Kristo, kwa sababu ndiye kichwa cha mwili, yeye atatusaidia pia sisi kama viungo kutumia karama zetu vizuri.
Yeah.
Njia ya Roho wake Mtakatifu. Asante.
Ya, pengine tutoke na kipi mzee Calvin?
Mambo ambayo yanaweza tukatoka nayo, jambo la kwanza naona kwamba ni umoja. Umoja katika Kristo ni kwamba tuwe, lakini jambo jingine ambalo naliona tunaweza tukatoka nalo ni namna, maana tumeambiwa kwamba alitupatia vipawa. Vipawa tulivyo navyo ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo lakini mara nyingi watu wengine tumetumia hivi vipawa tulivyopewa na Mungu pia kwa namna nyingine na sio kwa kanisa, kwa mambo ya kidunia badala ya kutumia vipawa hivi kanisani.
Kwa mambo ya kidunia.
Kwa hiyo tutumie vipawa hivi ambavyo Mungu alitupa kwa ajili ya kuendeleza kazi yake. Asante.
Labda mwishoni kabisa, Pastor Nduru, unaweza kuwa na jambo kabisa la mwisho kabisa tunapofunga vipindi vyetu.
Jambo la mwisho ni kwamba hivi vipawa au karama, niseme kwamba zinafananishwa pia na zana za kazi. Kwa mfano, Kristo anasema enendeni mkawafanye watu kuwa nini? Wanafunzi.
Wanafunzi.
Tunatumia karama kama zana. Ukienda shambani lazima uende na jembe au uende na panga au chochote kile kwa ajili ya kufanyia kazi.
Naam.
Ukiviacha hivyo, maana yake wewe umeenda kutembea. Na kwa kuwa Kristo ametutuma, hakuna aliyewahi kumpokea Yesu na Kristo akamtuma akakosa kumpa zana.
Ya kutendea kazi.
Naam.
Kwa hiyo kila mtu anayempokea Kristo ana dhana ya kazi. Na kumbuka kuwa ukiwa na chombo chochote, iwe ni gari au kama ni panga, au usipokitumia huwa vinafanyaje?
Vinaharibika.
Vinaharibika. Kwa hiyo karama zetu tuzitumie. Ukigundua na karama fulani, itumie kabisa kwa moyo mweupe, ili Bwana azidi kuipalilia na kuikuza zaidi. Na kupitia hiyo karama yako utaleta watu wengi kwa Kristo na watampokea, na ndipo hapo Yesu atakapothibitisha kwamba umezaa matunda. Ni sawa na yule mfano aliyoutoa Yesu akasema aliwapa watu talanta, akamwambia nendeni
Talanta 5, 2 na 1.
Baada ya hapo akaomba faida. Ukihubiri kwa njia yoyote au kagawa vitabu wakamkubali Yesu, wale waliokuja watakuja na karama zao na talanta zao.
Watu waje kwa Yesu.
Tayari umezalisha kutoka karama moja, umeleta faida zingine kwa utukufu wa jina la Bwana.
Yeah. Unakwenda nyingine. Asante. Asante sana.
Shukuru sana.
Basi ndivyo tunavyokamilisha kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Kumbuka miisho ya kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine juma lijalo. Bwana akubariki.
BWTV, BWTV.